Okay. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. إخوة الإيمان، أما بعد kumhimidi Allah jalla fi ula na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, naomba muda wenu pamoja na masikizi yenu pamoja na utulivu na akili zenu. Hii ni siku ambayo ni muhimu sana katika maisha yetu sisi wanadamu. Kuna mambo ambayo yanapatikana, kuna mambo ambayo yanatoka kwenye dini. Kila Muislamu mambo haya anatakiwa ayafahamu kinaga ubaga ili aweze kuifahamu dini yake vizuri. Lakini ma'al asafi shadid, watu wanapomaliza kusali sala ya Eid, kila mmoja huwa ana haraka kukimbilia nyumbani kwa sababu ya kile chakula ambacho ameandaliwa na mke wake au ameandaliwa na mama yake au na dada yake. Ndugu zangu katika imani, kumbuka kile ni chakula ambacho kinarutubisha mwili wako, lakini vile vile kuna chakula ambacho kinatakiwa urutubishe moyo wako, ambacho ni chakula kutoka kwa Allah jalla fi'ala na kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hii ni siku nzito, siku ambayo idi mbili zimekutana, Eidul Adha na Eidul Jumaa au Eidul Usbu'. Hizi zimekwenda kukutana katika siku yetu kama ya leo. Kuna umuhimu, kuna mambo ambayo watu wanatakiwa wayafahamu kuhusiana na dini yao insha Allahu taala. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, min al-a'mali salihati fi yawmi an-nahar, miongoni mwa mambo ambayo ni mema na ni mazuri katika hii siku ya 10 ya kuchinja, ataqarrubu ila Allah biiraqati dami bidhabhi al-udhiyati. Watu wanatakiwa wajiweke karibu na Allah jalla fi ula kwa kumwaga damu ya vichinjo mbalimbali. Yule ambaye anamiliki ngamia aweze kumchinja ngamia wake, yule ambaye anamiliki ng'ombe aweze kumchinja ng'ombe wake, Yule ambaye anamiliki mbuzi na kondoo na kadhalika, waweze kumwaga damu katika siku ambayo ni tukufu. Waalamu, na mujue ndugu zangu katika imani, lan yanala Allaha luhumu al-adahi wala dimauha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapati nyama ya vichinjo vyenu pindi mtakapovichinja, wala hana haja na damu ya vichinjo vyenu pindi mnapochinja. Wa innama yanaluhu taqwa min ibadihi, na hakika si vinginevyo anachokihitaji kwa viumbe vyake ni ule uchamungu ambao utaonekana kwa yule ambaye Muislamu atasimama imara, atasimama kidete kuamua kutoa fedha yake akaenda kununua mnyama ili aweze kumchinja katika siku ya leo. Ni uchamungu ambao kwamba unakwenda kupatikana kwa mtu kama huyu, wala hakuna kitu chengine ambacho kitaweza kupatikana. Lan yanala Allaha luhumuha wala dimauha walakin yanaluhu taqwa minkum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya kwamba hawezi kupata nyama ya vichinjo vyenu, wala hana haja na nyama ya vichinjo vyenu, wala ile damu ambayo kwamba inapatikana kwenye vichinjo vyenu. Walakin yanaluhu taqwa minkum, lakini anachokipata ni ule uchamungu kutoka kwenu. Hebu angalia ni watu wangapi ambao katika siku ya leo watakuwa na fedha, watakuwa na uwezo, lakini watazuia fedha zao, watashindwa kununua wanyama wa kuchinja katika siku ya leo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ule uchamungu haupo katika maisha yake, ndiyo maana hawezi kuitekeleza hili jambo ambalo kwamba alilifanya Nabiyullahi Ibrahimu alayhi salam, pia alilifanya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Yule ambaye anayekifanya kitendo hichi cha kuchinja katika siku ya leo ajue ya kwamba huu ni uchamungu ambao anaudhihirisha na kuuonyesha mbele ya Allah jalla fi'ala. Kaangalie Suratul Hajj aya nambari 37, wa dhabhu al-udhiyati afdalu min at-tasadduqi bithamaniha, na pale utakapoamua kwenda kumchinja yule mnyama ni bora zaidi kuliko kuchukua ile thamani ya yule mnyama ukaamua kwenda kumpa masikini, ukaenda kumpa fukara kwa ajili ya kumsaidia katika siku ya leo. Ni bora uchukue ile fedha ukanunua yule mnyama uweze kumchinja, kisha upande uweke kwa ajili ya familia yako, na upande uweze kutoa kwa ajili ya wale mafukara na wale majirani zako na wale ambao wasiojiweza, mfano mayatima na wale ambao ni wajane. Lianna dhabha wa iraqata dami ibada, kwa sababu unapoamua kuchinja na ukamwaga damu, hii ni ibada. Tadullu ala ta'dhimi Allahi jalla wa ala. Ibada hii unapoifanya unatoa mwongozo, unatoa dalili na unadhihirisha ya kwamba unakwenda kumwadhimisha Allah jalla fi ula, unakwenda kumtukuza Allah jalla fi ula. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, fa alaikum biikhtiyari ahsani al-adahi, ni juu yenu kuchagua wanyama waliokuwa wazuri, wa akmaliha, na waliokamilika. Wakad kana almuslimuna yakhtarunahu saminan hasanan, kwani Waislamu waliotutangulia ambao ni watu wema, masahaba ridwanullahi alaihim, walikuwa wakiwaandaa wanyama ambao walionona na wanyama ambao ni wazuri. Qala Yahya ibn Sa'id, amesema Yahya mtoto wa Sa'id, sami'tu Aba Umama ibn Sahl qal, niliwahi kumsikia Aba Umama mtoto wa Sahli akisema, kunna nusamminu al-udhiyata bilmadinati, tulikuwa tukiwanenepesha wale wanyama wa kuwachinja katika siku ya leo katika mji wa Madina. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha ya kwamba kabla haijafika wakati wa kuchinja yule mnyama, unatakiwa umpe lishe bora, unatakiwa umpe chakula kizuri, yule mnyama aweze kunenepa, ili ikifika siku ya leo ya kuchinja upate mnyama ambaye aliyokuwa ni mzuri, mnyama ambaye aliyenenepa, sio mnyama ambaye aliyekonda. Wakana almuslimuna yusamminuna, na vile vile Waislamu wengine walikuwa wakilifanya ili jambo la kuwanenepesha wanyama wale, ili leo watu waweze kupata nyama ambayo ni nzuri.
Na ukisikia kuwanenepesha, sio kwenda kutafuta madawa kama yale ambayo kwamba wanayopewa wale kuku wa gredi, wale kuku ambao ni mataira, kuku ambao ukimfukuza badala ya kukimbia na kufuata wewe. Sio dawa hizo. Maana yake unatakiwa utafute chakula, nyasi ambazo ni nzuri za kumrutubisha yule mnyama, ili siku ya leo watu wapate nyama iliyokuwa nzuri. Maneno haya kayapokea Imamu al-Bukhari. Nenda kwenye kitabu chake nambari 9 ukurasa ni wa 10. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, arba'un la yajzina fil adahi, wanyama aina nne hawafai kuchinjwa katika hizi siku za kuchinja. Al-awra'u al-bayyinu awruha, mnyama wa kwanza ni yule ambaye ni chongo aliyedhihirika uchongo wake. Ikiwa una mnyama wako umemnunua na umemuandaa kwa ajili ya kumchinja katika siku hizi za kuchinja, lakini yeye ni chongo, haufai kumchinja mnyama huyo kwa ajili ya Allah jalla fi ula, lakini unafaa kumchinja kwa ajili ya kitoweo na nyama nyumbani. Lakini kama ni kuifuata sunna hii, itakuwa moja kwa moja umeikosa sunna hii. Mnyama wa pili, Mtume akasema walmaridatu albayinu maradhuha, ni yule ambaye kwamba ni mgonjwa na maradhi yake yamedhihirika. Mnyama ambaye ni mgonjwa na wewe mwenyewe na mtu yeyote akimwangalia anamjua huyu mnyama ni mgonjwa, katika hii siku ya kuchinja hafai kuchinjwa. Na mnyama mwingine wala arjau albayinu dal'uha, na yule kiwete ambaye aliyedhihirika ukiwete wake. Tunaposema kiwete, wengine wanafahamu kwa lugha labda ya Kiguru au wanafahamu sijui kwa lugha gani, lakini fahamu ni mnyama ambaye atakuwa ana kasoro katika mwili wake, ima ya mkono wake ama ya mguu wake, haufai kumchinja katika siku ya leo. Wal ajfau allati la tunqi, na yule mnyama ambaye ni dhaifu aliyekonda, ambaye hana hata mafuta ya kumfanya atembee, pia mnyama yule hufai kumchinja katika siku ya kuchinja. Maneno haya kayapokea Imamu Tirmidhi kwa nambari 1497. Sheikh Albani kasahihisha fi Sahihi al-Jami, utayapata kwa nambari 886. Wala yajuzu bai'u shay'in min al-udhiyati, na wala haifai kuuza chochote kutokamana na yule mnyama ambaye unayemchinja kwa ajili ya hii siku ya kuchinja. Kuna baadhi ya watu ambao hupokea nyama hizi, wanapopewa zile nyama wanaamua kwenda kuziuza kwa watu. Haya ni makosa, ikhwatal iman. Haifai kuuza nyama ya udhiya. Unatakiwa nyama ile, ndugu yangu katika iman, kama umetosheka, msaidie jirani yako, msaidie ndugu yako, msaidie jamaa yako, lakini sio kwenda kuuza mnyama kama yule au kwenda kuuza nyama kama ile, ni makosa. Lakini hapa hapa pia kuna watu ambao wanajifanya ni maimamu, watu ambao wanajifanya ni viongozi, wanakwenda kwenye makampuni mbalimbali, wanakwenda kwa matajiri mbalimbali, wanakwenda kulilia wanyama wa udhiya ili wawachinjie Waislamu wawape nyama kama zile. Lakini maal asafi shadid, wamekwenda na lengo zuri, wamekwenda na nia nzuri. Wanapopewa fedha za kununua nyama au wanapopewa fedha za kununua wanyama, wanakwenda kununua wanyama wale, kisha wanyama wale wale ambao wachinjiwe Waislamu wapewe bure, wao wanakuja wanyama wale wanawanunua, kisha wanawauza kwa Waislamu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, la yajuzu bai'u shay'in min al-udhiyya, haifai kuuza chochote kutokamana na kile kichinjo ambacho unachochinja. Laisa bilahmiha, sio nyama yake, wala shahmiha, wala mafuta yake, wala jildiha, wala ngozi yake. Liannahu malun ukhrija lillah, kwa sababu hiyo ni mali ambayo imetolewa kwa ajili ya nani? Allah jalla fi ula. Wala yu'ta aljazaru ujratahu minha, na wala hufai kumpa yule mwenye kuchinja sehemu ya kile kichinjo kama malipo kwake. Yani mathalan mtu amekuja akakwambia, shekhe, mimi naweza kuchinja wanyama 50. Ukamwambia sawa, nakupa ruhusa, nenda kachinje, lakini mimi sina fedha ya kukulipa. Utachukua mbuzi mmoja kama sehemu ya malipo katika kufanya kazi yako.
Hii ni makosa, haifai ndugu zangu katika imani. Liannaha fi maana albai, hiyo inaingia katika maana ya biashara, haifai kufanya jambo kama hilo. Qala Ali radhiyallahu anhu, amesema Ali radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, amarani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, aliniamrisha Mtume wa Allah rehma na amani zimshukie yeye, an akuma ala budnihi, nisimamie wale ngamia wake wakati wanachinjwa, wa an atasaddaka birahmiha, na nichukue vile vile nyama za vichinjo niweze kutoa sadaka, wa juludiha, na ngozi za wanyama wale nitoe sadaka, wa ajillatiha, na vile vifaa ambavyo vinapatikana kwa yule mnyama ambaye ni ngamia pia anatakiwa nivitoe sadaka. Katika yule ngamia, wakati mwingine juu ya mgongo wake kuna ile nyumba ambayo inaitwa haudaj. Nyumba ile inawekwa kwa sababu ya mwanamke anapopanda yule ngamia ili asionekane na watu. Ile nyumba pia unatakiwa uitoe sadaka, wala haifai kuimiliki wala kuiuza wala kuichukua. Wa alla utiya aljazara minha, mahalu shahidi ni hapa. Ali anasema na wala nisijaribu kutoa sehemu ya kichinjo kama malipo ya yule ambaye aliyemchinja yule mnyama. Qala, kisha akasema Ali, nahnu nu'tihi min indina, sisi tunawalipa wale wenye kuchinja kutokamana na fedha ambayo inatoka kwenye mifuko yetu. Kwa hiyo usimwite mchinjaji, wewe kiongozi, yani imamu, ukamwambia ya kwamba mimi sina uwezo wa kukulipa, lakini katika hii sehemu ya nyama au katika hawa wanyama 10 chukua mmoja kama sehemu ya malipo yako. Haya ni makosa. Kama unahitaji kumlipa, toa fedha yako mfukoni ili uweze kumlipa. Haya ndiyo mafundisho ya nani? Ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Rawahu Muslim, maneno haya kayapokea Imamu Muslim kwa nambari 1317. Sheikh Albani ameyasahihisha fi sahihi Abi Daud, utapata kwa nambari 1769. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, najua kila mmoja ana hamu na ghamu ya kwenda kula yale mahanjumati kule nyumbani. Ndugu yangu, hayakimbii, utakwenda utayapata. Fanya subra, angalau upate ilmu kwa leo. Ndugu yangu katika iman, waweza kukimbilia huko wala huna mnyama wa kuchinja. Ukifika wakimbilia jikoni ni sambusa, kababu na vitu vingine. Kuwa na subra ndugu yangu katika imani. Wayusannu lilmudahi, na ni sunna kwa yule mwenye kuchinja, ayakula min udhiyatihi, ale kutokamana na yule mnyama aliyemchinja. Yani kama sasa hivi ukifika nyumbani unamchinja mnyama wako, unasubiri dakika kadhaa, kama ni nini ambalo linaiva kwa haraka, umwambie hebu mke wangu nifanye masala masala ili niletee na zile chapati niweze kuburudika. Hivi ndivyo inavyotakiwa, ni sunna ndugu yangu katika imani. Wayuhdia lilaqaribi waljirani, na vile vile wapelekee zawadi wale watu wako wa karibu, wale majirani zako. Watasadaka minha ala alfuqara, na aitoe ile nyama kama sadaka kwa wale ambao ni mafukara. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, kulu wa at'imu, kuleni hizo nyama zenu na muwalishe vile vile wale ambao kwamba wasiojiweza kutokamana na vichinjo vyenu. Wadakhiru, na muweke akiba. Sio kwamba kuweka akiba imekatazwa, hapana, na wala sio ubakhili. Una wanyama wako umechinja, sehemu toa sadaka, sehemu weka akiba ambayo utakula kwenye siku mbili tatu. Huu sio ubakhili, ni sehemu ya kuikumbuka na kuijali familia yako. Rawahu al-Bukhari, maneno haya kayapokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 5569. Wayajuzu an yuta al-kafiru lifaqrihi, watu wanisikilize vyema hapa eh? Na inafaa pia hii sadaka ya kichinjo kupewa yule fakiri ambaye ni kafiri. Alo, mwanaelewa vizuri? Pale nyumbani kwako una jirani yako anaitwa Peter, anaitwa John, anaitwa Mary. Katika hichi kichinjo unaweza kuchukua sehemu ya nyama ukampa kama sadaka, lakini wa kwanza wanaotakiwa kujaliwa
Wa kwanza anayetakiwa kufikiriwa ni ndugu yako Muislamu kwanza, sio unampelekea Mary wakati Muhammad analia, sio unampelekea Mary wakati Zainabu analia. Kabla hujampelekea Mary, muangalie jirani yako Muislamu. Je, nyama yuko nayo? Je, yuko sawa kwenye siku ya kuchinja? Baada ya kuhakikisha yuko sawa, nenda kwa Mary, nenda kwa Peter, nenda kwa Paulo. Sio unakwenda kwa Peter na Paulo wakati huku ndugu zako wanalia. Hiyo ni imani ya aina gani? Laisa almu'minu alladhi yashba'u, si mu'mini ambaye anashiba. Wajaruhu fi jambihi, je, jirani yake hapa maskini analia njaa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo unafaa kumpa yule ambaye si Muislamu, lakini baada ya kugundua Waislamu wenzangu wako sawa, hawana matatizo. Wayajuzu an yuta alkafiru lifaqrihi, inafaa kupewa yule ambaye ni kafiri kwa ufukara aliyokuwa nao, au qarabatihi, au ni jamaa yako si Muislamu kampe, au jiwarihi, au ni jirani yake, au taalifi fi qalbihi, au kuamua kumpa nini ule upendo na kumvuta yule asiyekuwa Muislamu na kumkaribisha ndani ya Uislamu. Unampa kile kitoweo au ile nyama ili uweze kumlainisha ule moyo wake. Wa huwa min mahasini lislami, na jambo hili ni miongoni mwa yale mambo mazuri ya Uislamu ambayo tunatakiwa kuyafanya. Sio kafiri ukimuona anta kadhib, anta finnar, anta kadha, lini ataingia ndani ya Uislamu? Kila ukimuona umwambia kafir. Hii ni makosa wapenzi katika imani. Wa idha dhabaha udhiyatahu, na pindi mtu anapomchinja yule mnyama wake, falahu an yakuswa adfarahu, anatakiwa akate kucha zake. So unaona kama mimi kucha ni kubwa, shekhe si mchafu, hapana, anataka kuchinja. Baada ya kuchinja unakwenda kufanya nini? Kukata kucha zako. Wa an yakhudha shara alladhi yajuzu akhdhihi, na aende akanyoe zile nywele ambazo zinafaa kunyolewa. Kuna nywele hafai mtu kuzinyoa. Nywele si ziko nyingi? Hizi ni nini? Hizi, hizi, hizi na hizi ni ndevu, ni nywele bado ni nywele, tumeelewa vizuri? Na huko Sodoma na Gomora, aiwa, kuna nywele ambazo zinatakiwa zinyolewe, lakini usimkute mke wako amekaa kwenye dressing table kwa sababu alikuwa na uwezo wa kuchinja, ameshachinja, anakaa kwenye taula tajmil, dressing table, anaanza kuzinyoa nini? Nyusi. Wewe ulimpenda alipokuwa hana nyusi? Ulimpenda akiwa na nini? Tena mashallah, kuna watoto wa kike bwana wana nyusi nyingi, wewe mwenyewe ukimwangalia umekufa umeoza, bado kuzikwa. Lakini maalasafi shadid, mwanamke huyo uliompenda kupitia nyusi zake anakwenda kukaa kwenye dressing table, anazinyoa shekhe, alafu anapaka wanja, yani kama ule mwezi mchanga. Na wewe mwanamume unamwambia mke wako, wallahi mke wangu umetokelezea bwege wahid. Unajua Mtume anasema nini? Laana Allahu namiswata walmutanamisa, Allah amemlani na kumtoa kwenye huruma na rehma zake mwanamke ambaye atakaa kwenye dressing table akaamua kunyolewa nywele zake ambazo ni nyusi, au akaamua yeye mwenyewe kujinyoa zile nyusi. Yule mwenye kumnyoa na wewe ambaye utaamua kunyolewa, nyote mna laana ya Allah jalla fiula. Kwa hiyo wewe mwanamume, kuwa ngangari ndani ya nyumba, sio kila kitu unachoambiwa sam'an wa ta'an, unahofia talaka. Kuwa makini baba. Wapenzi katika imani, najua mmechoka, lakini kuna mambo muhimu tumalize insha Allahu taala. Wa akhiran, na mwisho, akhi lmumin, ndugu yangu mumin, jaala Allahu asla kullu insanin min abin wa ummin, Mwenyezi Mungu amejalia asli ya kila mwanadamu anatokamana na baba, anatokamana na nani? Na mama. Au kuna mtu hapa amezaliwa kutoka mtini? Hakuna. Kila mmoja asili yake ni baba na mama. Kana sababan fi wujudihi, wazazi wawili hao walikuwa ni chanzo na sababu ya yeye kuja hapa duniani na kupatikana hapa duniani. Wabadala wusahuma fi hifdhihi, Wakajitahidi wazazi wawili katika kumlea, katika kumtunza, katika kumwangalia, kumfanyia kila jambo ambalo mtoto anatakiwa kufanyiwa. Hata kabura, mpaka mtoto yule amekuwa mkubwa. Waqawiya badanuhu, na mwili wake ukawa na nguvu. Ala yastahiqani baada dhalika shukra wa taqdira, je, wazazi wawili baada ya yote hayo walioyafanya hawastahiki kushukuriwa wala thamani yake kupewa mzazi kama yule? Leo wallah, kuna kijana hapa, kuna mtoto hapa atakwenda kuchinja mbuzi watatu, lakini ana baba yake nyumbani, anahitaji kwenda kuchinja angalau mbuzi mmoja, lakini mtoto yule hawezi kumkumbuka baba yake wala hawezi kumkumbuka mzazi wake. Haya ni makosa ndugu zangu katika imani. Yule mzazi anatakiwa atunzwe, aangaliwe, alelewe, apewe anachotaka. Lakini leo mzazi anakwenda kwa mtoto wake kumwambia, mwanangu, nahitaji angalau niwezeshe na mimi nikachinje mbuzi mmoja. Mtoto anamwambia, ujana wako na nguvu zako ulipoteza wapi? Leo umekuja waniingilia maisha yangu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Suila Hasan al-Basri rahimahullah, aliulizwa Hasan al-Basri, Mwenyezi Mungu amrahamu, ma birru lwalidain, vipi kuwafanyia wema wazazi wawili, au ni jinsi gani ya kuwafanyia wema wazazi wawili? Qala, akasema Hasan al-Basri, an tabdhulahuma ma malakta, ni kujitahidi na kuwapa kila ambacho kwamba unachokimiliki. Kila ambacho unachokimiliki unatakiwa umpe mzazi wako. Amekipenda kile kitu, ni haki yake kwako. Unatakiwa wewe kama mtoto umwangalie mzazi wako. Lakini leo wallah, ndani ya majumba yetu kuna wazazi wanalia na wanalizwa na watoto wao. Kuna wazazi wanateseka, wanateswa na watoto wao. Leo ni siku ya furaha, leo ni siku ya bashasha, leo ni siku ya kula na kunywa. Mzazi wake hajui anakula nini, yeye amekaa na familia yake anastarehe kwenye nyumba. Haya ni makosa makubwa, ikhwata al-iman. Kisha akasema Hasan al-Basri, wa an tuti'ahuma fima amaraka bihi, na uwatii kwa kile ambacho kwamba watakuamrisha wazazi wale wawili, illa an takuna maasiyatun, isipokuwa yakiwa ni maasi, hufai kuwasikiliza wazazi wawili. Lakini ikiwa ni jambo la kheri, wasikilize wazazi wako. Nenda kwenye kitabu Al-Musannif li Abdirrazzaq, juzuu nambari 5 ukurasa 176. Wakala Luqmanu libnihi, siku moja Luqmani alimwambia mwanawe, ya bunayya, ewe mwanangu, man arda walidaihi, mwenye kuwaridhisha wazazi wake wawili, fakad arda arrahmana, hakika amemridhisha Allah jalla fi ula. Waman askhatahuma, na mwenye kuwakasirisha wazazi wake wawili, fakad askhata arrahmana, hakika amekwenda kumkasirisha Allah jalla fi ula. Leo ni wangapi wanakasirisha wazazi wao? Leo ni wangapi wafanya wazazi wao wanamwaga machozi kwa ajili yao? Ndugu yangu katika imani, haya ni makosa ambayo tunayoyafanya. Kaangalia maneno haya katika kitabu ambacho kinaitwa Birrul Walidain li Abi Bakri At-Tartushi, ukurasa wa 37. Wakala Luqmanu libnihi aidan, Luqmani vile vile alimwambia mwanawe kwa mara nyingine, ya bunayya, ewe mwanangu, inna alwalidaini babun min abwabil jannati, hakika ya wazazi wawili ni mlango miongoni mwa milango ya peponi. In radhiya anka madaita ila aljanna, wakiwa radhi wazazi na wewe, wallahi umeingia peponi. Wa in sakhita hujibta, lakini wazazi wakikukasirikia, wallahi huna mlango wa pepo. Na leo kuna watu watakwenda kuchinja, kuna watu tumeswali nao, lakini maal asafi shadid, mtu ana mwaka haongei na mzazi wake, mtu ana miezi hajui hali ya mzazi wake, mtu yuko na masiku hajui hali ya mzazi wake, alafu yeye anakuja Allahu akbar, wakati tunaambiwa ukimridhisha wallahi ndio mlango wako wa peponi, lakini ukimkasirisha maana yake umefungiwa mlango wa peponi, wewe unakwenda kwenye moto wa Allah jalla fi ula.
Maneno haya kayaangalie kwenye Albirru Wasila Libn al-Jawzi, ukurasa ni wa 80, utayapata maneno haya. Wakad jaa fi lhadith, na hakika imekuja kwenye hadith, jaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wasallam faqal, alikuja mtu mmoja mpaka kwa mtume akasema, inna abi jitaha mali, hakika ya baba yangu amechukua mali yangu bila ruhusa yangu. Huyu ni mtoto anamshtaki baba yake kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba baba yake ameingia kwake nyumbani amechukua sehemu ya mali yake bila ruhusa yake. Faqala, angalia Mtume alisema nini? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, anta wa maluka li abik, wewe na hiyo mali yako vyote ni vya baba yako. Wewe na mali yako vyote ni vya baba yako. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na akasema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, inna auladakum, enyi wazazi, hakika ya watoto wenu, min atyabi kasbikum, ni miongoni mwa machumo yenu ya halali. Fakulu min amwalihim, kuleni kutokamana na mali za watoto wenu. Wewe mtoto ambaye uko na mali, baba yako ile mali ni haki yake, anaweza kuchukua bila ruhusa yako. Leo uko hapo ushago una ngamia 50, baba akasema wacha nitoe ngamia 2 kama sadaka, bila kukupigia simu, bila kukushauri. Hautakiwi kumkemea wala hautakiwi kumtukana baba yako, amechukua sehemu ya mali yake, kwa sababu wewe na wale ngamia vyote ni vya nani? Ni vya baba yako. Sheikh, tuache mtoto ambao haufahamiki. Akhrajahu Abu Daud, amepokea maneno haya Abu Daud kwa nambari 3530. Sheikh Albani amesahihisha fi Sahih Ibn Majah, utapata kwa nambari 1870. Ikhwata al-iman, namaliza khutba yangu, maana huenda kuna wengine wasema ndani ya mioyo, huyu jamaa hamalizi. Haya basi namaliza, uende ukapambane na viazi na sambusa, au kama wengine wanavyosema samosa, sio? Hukumu salati aljumaa liman salla al-Eid, namaliza na hiyo hukumu ya sala ya Ijumaa kwa yule ambaye ataswali Idi. Nimesema leo ni Idi ngapi? Ni Idi mbili. Idi ya kwanza ndio hii tushaswali, Eidul Adha. Idi ya pili ni ile nini? Aljumaa. Sasa tuangalie hukumu yake ni nini mtu huyu ambaye amekuja kuswali kwenye viwanja vya Idi, maana kuna akwali nyingi, kila mmoja akwambia shekhe, ukishaswali Idi bana, Ijumaa ishatoka, adhuhuri pia ufai kusali, habari imeisha bana, nenda ukachape habari zako mpaka saa 10 inshallah. Nani amekwambia? Au mwalimu wako ni Google? Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, hukumu ya mtu huyu annahu yaskutu wujubu huduri aljumaa liman hadara salata al-Eid, hakika inaanguka ulazima wa kuswali swala ya Ijumaa kwa yule ambaye atakuwa amekuja kuswali Idi. Muwe makini hapo eh? Haina maana ya kwamba eti inapokuwa uruhusiki tena au unaruhusika ukitaka kuswali Jumaa basi ukasema basi na dhuhuri pia ikae wapi? Ikae pembeni. Naomba unisikilize vyema inshallah. Annahu yaskutu wujubu hudhuri aljumaa liman hadara salata al-Eid, hakika inaanguka ulazima wa kuswali swala ya Ijumaa kwa yule ambaye atakuwa amekuja kuswali sala ya Idi. Wa in kana yajibu ala al-imami iqamatuha, hata kama imamu kuna ulazima wa kuweka sala ya Jumaa. Alo, mwanielewa vizuri eh? Hapa unajifunza nini? Hapa unaangalia nini? Hii inamaanisha ya kwamba kama umeswali Idi, wewe kwako sio lazima kuswali Jumaa. Ukitaka unaweza kuswali Jumaa, usipotaka utaswali adhuhuri, lakini usiseme ya kwamba sifai kuswali pia adhuhuri. Haya ni makosa, kwa sababu swala ya faradhi haiwezi kuangushwa na swala ya sunna. Tumeelewana?
Pata hapa ya kwamba yule imamu hata akiswalisha swala ya Idi, kwake kuswalisha Ijumaa inatakiwa aiweke, ili yule ambaye atataka kuswali asali na yule ambaye hataki kusali asiswali. Alo, maneno ya Kiswahili. Lakini hii inafanya kazi wakati gani? Inafanya kazi ikiwa mathalan watu wanatoka mashambani, vijijini huko ndani ndani, wana misikiti ya kuswali swala za jamaa, lakini hawana msikiti wa kuswali swala ya Jumaa. Sasa wale ambao wanatoka huko mashambani wanatakiwa wabaki pale ili yule imamu aweke Jumaa waweze kuipata Ijumaa, au wale ambao hawakubahatika kuswali swala ya Idi waje waswali swala ya nini? Ya Jumaa. Lakini nawauliza swali, pale kwetu si mnapafahamu eh? Sio najitetea au najipakulia manyama, munisikilize tuelewane vizuri eh? Pale kwetu pale kuna watu ambao hawaswali pale Ijumaa? Kuna watu? Hakuna, sio? Ule ni msikiti uko mashambani huko, hatuswali Juma tukatafuta msikiti wa Ijumaa mpaka Sheikh Isa asimame aswalishe Juma. Hii inatoa tangazo kabisa, hakuna Juma, hakuna dhuhuri, usije kunigongea mlango, tutaswali ya dhuhuri, elewa hivyo. Wa hadha madhhabu alhanabila, haya ni madhehebu ya Ahmad bin Hanbal. Wa bihi qalat taifatun min as-salaf, pia maneno haya wamesimama nayo watu wema waliotutangulia. Wakhtarahu Ibn Taymiyyah wa Ibn Baz, na pia amechagua maneno haya Ibn Taymiyyah na Ibn Baz wa Ibn Uthaymin, na mwanachuoni Ibn Uthaymin. Wa nukila an adadi min as-sahabati bila mukhalaf, na vile vile imepokelewa haya maneno kutoka kwa baadhi ya masahaba ya kwamba hili jambo halina ikhtilafu yoyote. Sheikh, umeswali Idi, ukitaka kaswali Ijumaa, usipotaka kaswali adhuhuri. Lakini usiniambie ya kwamba Jumaa adhuhuri imekufa kifo cha kawaida. Hakuna kitu kama hicho. Nenda kwenye kitabu Majmuu Fatawa Ibn Taymiyyah, kitabu nambari 24 ukurasa ni wa 211. Namaliza maneno yangu. Ushahidi wa an Zaid bin Arqam radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Zaid mtoto wa Arqam, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendelee, amesema salla an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-Eid, aliswali Mtume sallallahu alayhi wasallam Eid. Kama leo zimekutana Eid ngapi? Mbili. Thumma rakhasa fil jum'ati, kisha Mtume akatoa ruhusa katika swala ya Ijumaa. Faqala, akasema man shaa an yusalli falyusalli, yule ambaye atataka. Unaelewa hapo? Yule ambaye atataka na aswali, kinyume chake yule ambaye hatotaka na asiswali ya Ijumaa, maana yake aswali nini? Tuelewane namna hiyo. Akhrajahu Abu Daud, maneno haya kayapokea Abu Daud kwa nambari 1070. Sheikh Albani kasahihisha fi Tamamil Minna, utapata ukurasa 343.